Nchini Afrika Kusini, wanaume na wanawake wengi zaidi wanajaribu bahati yao kuchimba dhahabu na almasi, hatua hatari na inayosababisha vifo wakati mwingine.
The government say it's illegal, but this minerals can change to me, my family.
Serikali inasema ni kinyume cha sheria, ila madini haya yanaweza kubadilisha maisha yangu na familia yangu. Tutapigania hili, tutapigania migodi, tunapigana na polisi, tunapigana.
We fight for that, we fight for the mine, we fight for the police, we fight.
Hii ni ardhi yetu watu weusi.
This our black people's mine, the soil.
We don't care to be arrested.
Hatujali kukamatwa, hatujali kuuawa.
We don't care to be killed.
Tunataka uchimbaji wetu uhalalishwe.
We want to be legalized.
Mjini Kimberley, eneo ambalo wakati mmoja lilikuwa lenye shughuli nyingi za uchimbaji wa almasi, mgodi umefungwa sasa na watu hawana ajira. Leo hii maelfu ya wachimba migodi kama Lebogang na Patrick wana chakula kilichosalia. Wanajiita zamazama. Hilo ni neno la Kizulu linalomaanisha wanaojaribu jaribu.
It's hard, but we don't have a choice.
Ni ngumu, ila hatuna namna, ni kama ambaye hakuna kazi.
It's like there is no job. What will we do?
Tutafanyaje?
So this is our job.
Hivi ndivyo tunavyojikimu.
This is how we make even though it takes a long time to get out, but if we get it, then we know many things are sorted out.
Kwa hiyo hii ndiyo kazi yetu. Ingawa inachukua muda mrefu kupata, ila tukipata tunajua tutajikimu mahitaji yetu mengi.
You can come today, pick up a 40 carat, and then your life changes automatically because of you'll be having millions, and then with that money you can invest.
Unaweza kuja leo ukapata karati 40 za almasi na maisha yako yakabadilika moja kwa moja, kwa kuwa utakuwa na mamilioni, au ukiwa na pesa hizi unaweza kuwekeza.
Kati ya wachimba migodi 30,000 nchini Afrika Kusini, idadi kubwa ni wachimba migodi haramu. Wengi wao ni wanachama wa makundi ya kihalifu. Wail Williams ni mwanaharakati wa wachimba migodi kutoka shirika lisilo la kiserikali la Cape Kaskazini na anawasaidia zamazama kupima thamani na kuuza almasi zao kwa bei nzuri chini ya sheria za sasa, lakini hilo ni vigumu kufanyika.
Stale uit, like this, color crystal, yeah. Green garnish. When the lava goes up.
The market is actually designed in a way that
Soko limeundwa kwa njia ambayo unaiona wazi kwamba linawakandamiza zama zama, wanawekwa nje, kwa sababu hatuna sheria nyingi ambazo zinaweza kutusaidia kuuza mawe yetu ya almasi katika soko binafsi.
it marginalizes the Zama Zama out, puts them out, because we don't have that much laws that will help us to sell our stones in the private market. So we tend to just go back into the black market.
Kwa hiyo inabidi turudi tu katika kuuza mlango wa nyuma.
Zamazama wanaweza kufanya kazi kihalali. Shirika la Batho Pele huko Kimberley limefanya juhudi za kwanza kuwapelekea wachimba migodi hao kuajiriwa. Wanaweza kuchimba migodi katika kiwanja cha ukubwa wa ekari 50 karibu na mji. Ila baada ya miaka mitatu ya kutopata chochote, Lebogang na Patrick wakaondoka. Shirika hili linalofadhiliwa na serikali linalenga kusitisha machafuko na kuwapa wachimba migodi maisha mazuri. Ila tangu kuanzishwa kwake miaka miwili iliyopita, kumekuwa na machafuko ya mara kwa mara Batho Pele, huku wachimbaji wa almasi wakipigania kuchimba sehemu wanazoziona kuwa bora zaidi. Kwa sasa serikali hairuhusu mashirika mengine yoyote kubuniwa kwa ajili ya wachimba migodi.
The government, they're not putting effort to help us to grow in artisan mining.
Serikali haiweki juhudi zozote katika uchimbaji wetu. Ni kama wanataka kuona uchimbaji huu umefeli nchini humu, ndicho wanachotaka, ila hatutowakubalia wafanye hivyo.
It is like they want to see the artisan mining fail in this country. It is what we want, but we never go to allow the government to do that.
Ila bila mashirika, kampuni za kukata na kung'arisha mawe zinapitia kipindi kigumu. OC Gems ni kampuni ndogo ya ukataji mawe ya almasi mjini Kimberley, na iwapo uchimbaji huu ungekuwa unafuata vigezo vya kimazingira na kijamii, basi OC Gems ingekuwa ikinunua mawe yao. Lengo lake ni kuona wachimbaji na familia zao wakinufaika moja kwa moja kutokana na mauzo.
We really see potential in terms of, especially in the first world, there are people who are more interested in buying diamonds that are mined by artisanal miners.
Tunaona uwezo mkubwa hasa katika nchi za ulimwengu wa kwanza. Kuna watu wanaopenda kununua almasi zilizochimbwa na wachimbaji migodi hawa wa mitaani.
So I think if there can be a proper structure in terms of small diamond cutting and polishing factories accessing those diamonds, the future can be very, very good.
Kwa hiyo nafikiri kama kutawekwa mikakati mizuri kwa ajili ya kampuni ndogo za ukataji na ung'arishaji wa mawe ya almasi, mustakabali unaweza kuwa mzuri sana.
Uchimbaji madini haramu Afrika Kusini unakadiriwa kuwa na thamani ya euro bilioni 1.2, fedha zinazoyakimu maisha ya maelfu ya familia.
Ons moet ons ook op die vending kan kry. So die man het hom mooi gaan verduidelik. Ons kan nie spring van hier af.